Naitwa Budutu wa Budutu. Sikia AKA. AKA mkali wa kuingiza vocha bila kukwangua. Mara moja moja hapo usiku usiku. Mimi nilikuwa nachukia ugali. Ikifika time ya kula wali, kaya yetu ilikuwa na utaratibu wa kula watoto wote. Nimewambia natoka kwenye familia ya watoto watano. Kwa hiyo watoto watano mnazunguka sinia, yale masinia ambayo yana maua maua hapa katikati, pembeni kuna rangi nyekundu yale. Mnayazunguka, mnanawa, bi mkubwa anasali, mnaanza kula. Tatizo lilikuwa ni nini? Ile unataka kuanza kula tu, bi mkubwa anakuangalia anakuambia, "Hey, Fredi, kamalize kwanza kiporo cha mchana ndio utakuja kwenye huu wali." Unahisi dunia imekutenga. Kwa sababu ndugu zako wakisikia hilo neno wanakuangalia, unaangalia. Ndugu zako wanakuambia imeisha. By the time unaenda kwenye kiporo, right? Wao wako hapa na sinia. Umepiga kiporo cha kwanza matoke makubwa, ugeuke hivi. Sinia jeupe. Unakutana na sinia jeupe, watu wamekula hadi maua kwenye sinia. Imebaki made in China. Unasema hii inauma sana. Before sijashuka, napenda niwaache na kijiujumbe kidogo, sio tu tunafanya comedy tu inspireane kwenye maisha na nini. Naomba popote ulipo sasa hivi, kwanza nashukuru sana kwa kuja, makofi mengi kwenu kwa kuja, please please, makofi mengi kwa kuja. Mmetengeneza ajira kwa sisi vijana. Cha kwanza, kama unafanya kazi sehemu na unaichukia kazi yako, jitahidi uende kwenye kazi nyingine. Kama haiwezekani, learn to love your job. Jifunze kuipenda kazi yako, sababu maisha ni mafupi sana. Haitakiwi ufanye kitu ambacho hukipendi, right? Au siongei point. Aniambieni kama nakosea nishuke. Sawa. Mimi naipenda kazi yangu sana. Been doing stand up comedy, nimekuwa nikifanya stand up comedy kwa miaka 8. Stand up comedy nimekuwa nikifanya. Nchi za wenzetu kwa watu walikuwa wamepiga makofi. Ila Dodoma watu wanagoja. Kwa hiyo hem, tuchekeshe, tulikutuma. So before sijaanza kufanya stand up comedy, nilikuwa natangaza redioni Mwanza, Sauti FM. Wakati natangaza redioni nilikuwa na enjoy sana Wasukuma. Kuna Wasukuma humu ndani? Wangosha kama Wangosha. Oya, hakuna kabila lenye confidence Afrika Mashariki na Kati kama Wasukuma. Nilikuwa natangaza kipindi cha usiku. Kipindi cha usiku ile redioni natangaza nini? Msukuma anakupigia simu saa 9 usiku, ana vibe liko juu, hadi unakuwa unajiuliza anaishi wapi? Au yuko jangwani? Hey, oya, kwanza picha linaanza. Laini ya kwanza, hello, unasikia? Punguza sauti ya redio yako tafadhali. Usipunguze sana, sitasikika eti. Wanaishusha. Anaanza kujitambulisha hapo. Wana AKA ambazo hazi make sense. Naitwa Budutu wa Budutu. Sikia AKA. AKA mkali wa kuingiza vocha bila kukwangua. Wanaingizaje vocha bila kukwangua? Haya. Budutu wa Budutu, tuma salamu kwa watu watatu tafadhali. Moja kama moja imfikie Yompo aliyeko Nyamakana. Mbili kama mbili imfikie Abduli aliyeko Buhongwa. Tatu kama tatu imfikie mke wangu niko naye kitandani hapa na ndo aliyepunguza redio mwanzoni. Why? Kwa nini unamtumia salamu mtu uko naye? Alafu kuua zaidi, sawa, wanamaliza na ujumbe. Aondoki hivi hivi, Msukuma anakupa ujumbe. Ndugu mtangazaji, ujumbe ukinidelete wenzako wananidownload. So ladies and gentlemen, kabla before sija waste any time, are you ready for some more comedy? Are you ready for some more comedy? Naombeni vibe. Huyu mdada ambao namintroduce sasa hivi namheshimu sana, ameanza career like 5 years back. Ameshawahi kuperform Kenya, jamani, ame represent country. Ameenda places, ameshinda tuzo za comedy za Tanzania. Naomba tumpe heshima jamani, hata kama najua kuna wengine inawezekana labda mfahamu na nini. Naomba tuwe wanafiki kwa leo. Mimi nitatubu, dhambi zenu zitasamehewa za unafiki. Naomba tuwe wanafiki, naomba huyu dada tumshangilie. Naomba, sijui mnaelewa, naomba vibe. Naombeni nikitaja sifa zake, anayekuja sasa hivi kwenye stage, watu yeah, watu yeah, watu yeah. Are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? Good, good. Sasa tunaenda sasa, undo muda fulani wa kutengeneza mclip fulani hivi wa kumake history, right? Dodoma,